Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao na hivi sasa the celebrated Kenyan comedian Jasper Muthomi anayefahamika vyema kabisa kama MC Jessy ameenda mbele na kuexpress his frustration with Music Copyright Society of Kenya MCSK. Hii ni baada ya MCSK kudemand a hefty fee ahead of his upcoming event. The comedian anajulikana vyema kabisa for his electric performances pale Churchill Show na anatarajiwa ku have his own show ambayo iko scheduled for December 11th at Sky City Nairobi pale Parklands. MC Jessy took to Instagram to share his disappointment pale ambapo alienda mbele na kudisclose kwamba MCSK wana demand anafaa kulipa 200K ndiposa aweze kuhold event yake. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
We Mungu wangu. Listen guys, so we are planning here an event called Plus or Minus 40. It's a comedy show, okay? Comedy. Comedy. This is not music. This is comedy. Mimi nipande stage niwachekeshe. Ning'ang'ane hapa na team. Ona wazee huku vile wanang'ang'ana hata eh? Nimeng'ang'ana kubuy chakula huku na timu hiyo ingine imeenda. Niko na skaters huko tao wanang'ang'ana, wanazunguka wakiskate ati wananipatia nini, wanitafutie watu. Nimeng'ang'ana nalipa social media influencers nani, ndio kila mtu ajue show. Tunang'ang'ana tuweke billboard, tumetafuta pesa ndio nyinyi mkuwe na show kali. Then MCSK, karibu ni kas. MCSK, they have the audacity ati kuniambia I have to pay them 200,000 Kenya shilling ati ndio nifanye show. Ati I have to pay in order for Jessy, MC Jessy to step on that stage ya Plus or Minus 40. I have to pay them 200,000. MCSK, Prisk na Camp, ati mnajiita CMO. Nyinyi mmesema show yangu haitafanyika until I pay you 200,000. Comedy. Where is comedy in Camp, Prisk or MCSK? Iko wapi? Alafu nikiwatumia hata hii 200,000, mtatumia BN ngapi? Na yeye ndiye alini challenge akaniambia do show. Mtatumia BN how much? 1500. Khaligraph boys wangu, bouncer wangu hiyo day anakuja kunikalisha, mtamtumia ngapi? King Kaka boys wangu ako hapo anakamkunikalisha, mnamtumia ngapi? Hey, mimi sijaiona maajabu. I thought you are supporting the creative industry igrow. Mimi nang'ang'ana mkujie 200,000 ati I cannot go on stage until I pay you 200,000. Ah, digithia goma, I will not pay. Kujeni munishike. Ai, iko nini? Sani sisi tung'ang'ane kucreate industry yetu, alafu nyinyi mmekaa kwa ofisi mumeketi ati mimi niwalipe 200,000 na ni mimi ndio nang'ang'ana. Watu wananiona town kama mwendo wazimu, nalipana na skaters wakizunguka ati ndio watu wajue. Nang'ang'ana kuuza ticket kujae Skate City place, hata si ati watu wanajua sana, na make sure watu wamekuja, eh? Ndio sasa MCSK mko na jokes, badala mkuwe sponsors. Joshua Kutuny, umenitumia message leo, hata unani invite birthday ya mtoto wako as a friend. Ezekiel Mutua, wewe ndio unataka kuchukua 200 yangu, uko na mchezo sana. Silipi na silipi. Mmesema show ifanyiki, mnasema MCSK lazima niwalipe 200,000. Sikieni Kasongo Mobali na ngai silipi. Kujeni munishike, kujeni Skate City 11th of December jioni, mimi naingia 6 p.m. Kujeni hapo munishike, MCSK, Camp na Prisk. I dare you, kujeni munishike. Ati nisifanye show because of 200,000. Eh? What? What? Hebu kwanza, hebu nifungulie hii simu nione.
Ati huyu ameniandikia ni nani? I need to know. Ni CEO wa MCSK ni Ezekiel Mutua. You Ezekiel Mutua, Dr. Ezekiel, you come and stop me.